Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, leo ni Septemba 7, 2025, siku ya 7 ndani ya mwezi wa 9. Niko hapa Mbagala Darajani, Mbagala rangi tatu, nikisoma magazeti na wadau wa soka, lakini pia tutaongea vile ambavyo vinajiri katika michezo siku ya leo. Karibu sana, endelea kuwa nasi, lakini kama bado haujagusa button ya subscribe, fanya kugusa ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko na gazeti Mwana Sports, kata kiu ya michezo na burudani. Muonekano wake wa mbele uko hivi, tunaona hapo headline kubwa au kichwa cha habari kikubwa kutoka Young Africans, Simba Sports Club, soka la kimataifa kama kawaida. Kichwa cha habari kinasema kwamba ogopa matapeli, ogopa matapeli. Idadi ya mabao ambayo Yanga imeruhusu katika mechi 90 za ligi kuu bara tangu 2021 ni magoli 40 tu kama unavyoona hapo. Lakini pia makombe, idadi ambayo imetoa Yanga ikiwa na mabeki yao wakiwemo makombe ya Ngao Jamii, ligi kuu, kombe la shirikisho FA, Mapinduzi na Toyota Cup Afrika Kusini, wakizungumzia tangu 2021. Lakini pia katika mechi 6 za mwisho kuanzia wiki ya Mwananchi, Yanga imeruhusu mabao mawili tu. Ndio kichwa cha habari ambacho kinaonekana hapa, lakini ukurasa wa pili utakupatia habari kamili ndani ya gazeti Mwana Sports siku ya leo. Mwinyi Zahera anasema bado yupo Namungo sana. Mwinyi Zahera bado nipo Namungo sana. Kichwa cha habari ambacho kinapatikana ndani ya gazeti Mwana Sports leo. Simba yaweka mikakati CAF, ukurasa wa pili. Mo Dewji hatua da vigogo wajifungia. Mo Dewji hatua da vigogo wajifungia, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Undani wa gazeti Mwana Sports leo utakupatia habari hiyo kiundani. Mateso ya Mdimu yashtua nyota ligi kuu. Mateso ya Mdimu yashtua nyota ligi kuu, majeraha ambayo yanamkabili, lakini hivi sasa ikionekana yupo katika hali ambayo sio shwari. Kwa hiyo wadau wa soka ni juhudi kwao kuweza kumchangia ili aweze kupata nafuu. Ten Hag apiga chini wawili United. Ten Hag apiga chini wawili United. Kama kawaida kwenye gazeti Mwana Sports siku ya leo, ratiba tunaiona Jumamosi hapo ni majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tunaona England leo wakiwa na mechi ni UEFA Nations League kama kawaida, lakini pia ukurasa wa nyuma huku tunaona hapo chama ni The Blues ikiwa na makala ndefu au habari ndefu sana ambayo imeandikwa hapa, chama ni The Blues. Lakini pia Mwana Sports leo ametuwekea klabu 10 bora zenye vikosi ghali kwa pesa zilizotumika. Tukiona namba 1 wanashika Chelsea ambapo ametumia pauni bilioni 1. Lakini pia namba 2 Manchester United ambapo ametumia pauni milioni 874. Watatu ni Man City ambao ametumia pauni milioni 856. Wanne ni Arsenal pauni milioni 672. Watano ni Tottenham ambao wao wametumia pauni milioni 663. Wa sita ni PSG kutokea kule Ufaransa, wao wametumia pauni milioni 650. Wa saba ni Liverpool kutokea England, wao pauni milioni 619. Wa nane Madrid ambao wao wanatokea Spain, wametumia pauni milioni 606. Wa tisa ni Newcastle United ambapo pauni milioni 575 zimetumika, na wa mwisho wa 10 ni Juventus ambapo ni pauni milioni 527. Hizo ni vilabu 10 ambavyo vina vikosi ghali pesa ambazo zimetumika. Undani wa gazeti Mwana Sports leo umekuletea makala mbalimbali. Magazeti yako mengi sana kama unavyoona katika meza ya magazeti, lakini sisi leo limetuwakilisha gazeti Mwana Sports katika kiu ya michezo na burudani. Unaweza kupita katika magazeti mengine, lakini pia ukipita kwenye Instagram page yetu tunakuwa kila siku tunakuwekea vichwa vya habari vya magazeti ya michezo na ambayo si ya michezo kule back page, ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo, nini ambacho kinakuwa kimeandikwa. Meza ya magazeti inapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, bila kusahau pia udhamini mkubwa sana na AD Promotion, bila kusahau pia natupa udhamini mkubwa sana Monde Studios kwa kuhakikisha kila kitu kiko vizuri sana. Tapiga story na wadau wa soka kutokea hapa Mbagala, ambapo tunafahamu Kivyovyote unakutana na shabiki anakuambia kwamba mimi sina klabu, sina timu ambayo naishabikia ila ni mdau wa soka. Huyu atakuwa muongo. Pande mbili, Simba na Young Africans watazungumza hapa. Tutakutana na shabiki wa Azam FC, lakini pia chimbuko lake litatoka katika vilabu hivi viwili. Issue ambayo inaendelea hivi sasa ya Kagoma, na jana tuliona kesi yake ikiwa inasikilizwa. Tutapiga story na wadau wa soka kuweza kupata maoni yao, nini ambacho wanakifikiria, tathmini yao ni nini, wao maoni yao ni yapi. Endelea kuwa nasi zaidi, lakini subscribe kama bado hujagusa button ya subscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nyuma ya kamera yuko Clinton Epimac, mimi naitwa Babu Ali. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.